Guys, kama kuna dem anaenjoy mapenzi siku hizi ni LUCIANA Creative. Wacha tuseme 90K Kamsoo mapenzi yao imeanza kunoga after wametoa hii surprise. Kuna hii video ameweza kusurprise wa Kenya na watu wakashindwa watasemaje, but mi naweza sema congratulations because kama hii ni ukweli na ni Luciana amepost na akasema hapo he thinks I'm pregnant. 90K Kamsoo anadhania oh, nisha score goal, mimba ishaingia. Sahii kaa kuna mtu atasikia kujinyonga ni Muhia wa Maingĩ Sorghum. Eh? Nimeona majuzi Sorghum hata amebadilisha channel yake ya Facebook, inaitwa page yake ya Facebook. Sahii anajiita Sorghum Creative, venye Luciana huanga anajiita LUCIANA CREATIVE. So tuseme tu Muhia wa Maingĩ ni mchokozi, amechokoza haka kadem, sijui tuanzie lini. Nikaa anasikia kiwaru, yani anasikia nikaa ananyongwa eh? Na ananyongwa na mapenzi ya wenyewe. You know, wewe ukishindwa kupenda mrembo, ushindwa kupatia mrembo mapenzi venye inafaa, usikuja kutuambia oh, I wish I knew, ningempenda zaidi. This is not the time. Mambo imeharibika. No, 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 no. Tunasemanga you made your own decision, ama wanasema you made your bed, just lie on it. Sasa kuna hii video ambayo ni interesting, hebu tu watch.
Oh.
Ngai.
Mm.
Sasa eho. Ai. Reke. Tathikĩrĩria.
Huyo ni 90K Kamsoo analalia tumbo ya Luciana, anamwambia you know you baby girl, venye mi nakulike, angalia sasa nikaa nishaweka kengine ndani, so mimba is on the way. Somehow interesting, congratulations. Mi nawaambia congratulations mapema sana because this is something interesting. 90K Kamsoo haamini amefunga bao lake la kwanza na he is going to be the father officially wa mapenzi. Lakini kuna kitu moja nataka mutuwekee hapa. Kwanza twende ruracio, kwanza tushoneshe kitenge. Nataka ile side ingine ya Muhia wa Maingĩ wasikie ni kama watapasuka tumbo. Wacha saa hii venye wanasikia kiwaru because they are like oh, msichana ambaye nilitupa kwani ashapendwa. Wacha nikuambie leo, unaona hicho kitu huanga unadharau, unakiona ni kibaya kwako, mwenzako anaweza kiokota, ushangae my guy, ushangae, ujiulize guy, kwani ilikuwa gold? Kwani siku anafanya venye ilikuwa inafaa? Ukiangalia video zote za Luciana saa hii amefurahia, ana enjoy, inaonyeshana tu furaha tu yenye ako nayo. Alafu kitu ingine, Luciana ameweza kuongeza value ya 90K Kamsoo. Saa hii 90K Kamsoo ako fully booked, career yake imepanda, saa hii anabukiwa kubukiwa after booking, booking after booking. You know that is has become some interesting trend. Tunaangalia tunaona oh, you know guys, nawaambianga hivi, mapenzi inafaa kupeleka life yako to the next level. When you partner with any couple, with anyone, yani mshakuja pamoja, you are just trying to do your own things. Lazima life yako uweze kuupgrade, lazima quality ya maisha yako nayo uweze kuupgrade, iende juu sana. Look at this particular couple now. Sahi wana enjoy, everything is great. Nataka tuangalie venye 90K alikuwa ameboeka kitambo, alikuwa amechapa, but immediately alipata mapenzi ambayo inafaa. You know, kumbe mapenzi yake ilikuwa kwa ndoa ingine na hakuwa anaelewa. Mpenzi wako anaweza kuwa kwa ndoa ingine na you do not know. Immediately after breakup, hapo ndipo unakuja una realize guy, na ndivyo nime waste hii time yote, na ndivyo nime waste all these particular resources together guy. So kaa ningejua mapema, at least relationship ingepanda bei kitambo. Ni kiundo interesting. Ai, ati 90K saa hii anaona kama mambo ni mazuri.
Ĩno keho. Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ,
Eh.
90.
Naite. Ona karagwĩta Naite.
Hiyo ni mapenzi. Hii ndio tunaitanga mapenzi ya ran dunia. Mapenzi mazuri sana. Hmm? Hai. Hadi wanatembea pamoja. Yaani officially ukiangalia
Kwa nini? Nikupromote. Unauza nini? Unauza nini?
Hii ni wakati wameenda Thompson Falls. We hata unajua mahali inaitwa Thompson Falls. Falls ni kirurumo. Mahali maji huanga inaanguka anguka. Na wale watu huanga wanaenda kirurumo ni watu watatu. Watu wakienda photoshoot ya wedding. Watoto wakipelekwa tour za shule. Ama wapenzi wapendana nao ambao huanga wanaenda kujienjoy, kukula vacation, kukula raha, yani kujienjoy, kujivinjari. You know, it's somehow interesting. So baby girl alikuwa amepelekwa huko Thompson Falls. I don't know where it is, but it is a kirurumo, a very nice one.
Tunataka kupigwa picha na wewe. Nione ya kaunga.
Picha sasa ni pesa ngapi?
Eh, ka 100 na nikudansia.
Ni wewe nalipa mia.
Yani walienda Thompson Falls kuenjoy maisha. Hai. Hai. Inaitwa mapenzi, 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 mapenzi. Nimeangalia hii stuff yote.
I think hii wiki hatujaonana.
Yeah.
I think hii wiki hatujaonana sana.
Hatujaonana sana, acha uongo.
What things do I do that make you feel like I'm ready or not ready for marriage?
I don't want to be detailed.
No, but I need the details.
You don't need them.
I do.
Come on.
Like
Lakini sasa kuna mambo ukitaka kuwa mzee, kuna mambo yenye sasa hata jikoni si unaingia ingia hivi hivi.
But
Hey, ka 90K ati ukikuwa mzee mzee hivi usiingie jikoni surely. Hii mapenzi kwenyewe imenoga because they are discussing serious things about life. But unajua wakiwa na soga maako wa discuss hizi vitu. Baby girl hata siku hizi ameanza kukua, yani uso ambao inang'aa. Kung'aa kwa, ukiona mtu ambaye ako kwa mapenzi anakaa mtu sijui, yani kila kitu yake inakaanga gritty gritty, ina glitter.
Wewe si mzee bado.
Ndivyo nakwambia, si ni tizi unafanya. Unajua? Lakini man cave haufai kujua mahali iko.
Mimi. Oh my God, I missed you.
Missed you too. Sasa.
For real, I did miss you.
Hmm?
Nilikumiss.
Yaani hizi video ukiziangalia zote ni za mapenzi, mapenzi. Ah, mapenzi wacha ing'ae, mapenzi wacha ijitawale. Hey, hey. My guys. Wewe ushaipatana na couple ambayo imefurahia kaa hii? Online wapi uliona gani? I think this is the number one couple of the year ambao tunaona mapenzi inanoga kunoga. Yaani vitu zao zinaendelea fiti ukiziangalia hivi.
Eh, unataka kulia? Ah, usilie. Abole, abole.
Asante kwa kunipenda.
Hapa mali nyaji kuruga zote.
Wah! Hadi analishwa, anaambiwa hebu keti hapa chini nikulishe vinono ushibe, ukuwe msupuu zaidi. Ni kitu interesting.